Natoa wito, tunahitaji tudai kupata maelezo makini yanayoeleweka ya wapi aliko Paul Makonda. Yule ni mtumishi wa umma, yule sio, hawezi, huwezi ukatuambia tu ana vanish in thin air au amenyakuliwa na gari la moto kama lilomnyakua Elia au Enoko. Hatuwezi kukubali mambo ya namna hiyo katika utawala wa namna hii, katika dunia ya namna hii. Tunakuwa na vificho, hatujui ni rumors. Na mimi ningewashauri wananchi wa Arusha, wana haki ya kwenda pale ofisini kwa mkuu wa mkoa wamuulize wahusika walioko pale, yuko wapi mkuu wao wa mkoa, kwa sababu kama hawasemi, acha wafuate wakadai. Ni haki yao kujua aliko kiongozi wao. Lakini hii tabia ni kukosa uwajibikaji, na uwajibikaji unakosekana kwa sababu wananchi tumechagua nafasi ya kuwa watumwa na tukawageuza viongozi wetu kuwa wafalme, na mfalme hafanyi makosa. Kila anachofanya mfalme ni hewala sahihi.
Ni wiki tatu sasa Mtanzania mwenzetu mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Paul Makonda hajaonekana hadharani. Je, kauli yako ni hipi kuhusu Mtanzania mwenzetu huyu kutoonekana hadharani na ni kiongozi wa umma yapata sasa wiki tatu na siku kadhaa, na wewe ulikiri ya kuwa utalinda na kutetea maslahi ya Watanzania wote. Yuko wapi Paul Makonda?
Paul Makonda ni mtumishi wa umma, na pale anapofanya kazi pana uongozi, pana wasaidizi wake. Paul Makonda anaongoza, ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Kitendo cha uongozi kukaa kimya na kutokuambia wananchi kiongozi huyu yuko wapi ni kitendo cha hali ya juu kabisa cha kukosa kuwajibika. Na sisi hatukuwa kwenye hiyo position, sio Makonda tu, kwa sababu mambo mengine yanaanzaga hivi afu baadaye mnakuta hadithi zingine. Mimi nataka kusema kwamba Makonda ni kiongozi wa watu. Kama Makonda yuko mahali anapumzika, atuambie, kwa sababu yeye ni kiongozi wa watu, na Makonda na viongozi wake. Kuna mpaka waziri mwenye dhamana na hiyo nafasi yake. Makonda ameteuliwa na rais, yupo. Kwa hiyo sitarajii mtu kama Makonda kweli Watanzania wao wanamtafuta Makonda for weeks. Mimi naona ni kutokuwajibika kwa kiwango cha kutisha, lakini ni jambo ambalo mimi binafsi nalikemea kwa sababu ni kinyume cha utawala bora, kwa sababu wananchi kwa mujibu wa katiba wana haki ya kupata taarifa ya masuala muhimu yanayowahusu, na wakazi wa Arusha wana haki ya kupata taarifa ya wapi aliko mkuu wao wa mkoa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nashindwa kuelewa kudefine, ila nataka kusema kwamba kuna haki ya kupata taarifa sahihi ambayo wananchi wananyimwa na ni kukosa uwajibikaji kwa kiwango cha juu sana kunakokera.
Sasa tayari umekwisha ingia ofisini, unayowaambia Watanzania na wakazi wa Arusha ambao wanaongozwa na Bwana Paul Makonda ya kuwa utaenda kufuatilia na kuwaambia wapi alipo mkuu wao wa mkoa Bwana Paul Makonda, manake wanahitaji kumwona na kufahamu wapi alipo kiongozi wao.
Kwa sababu umenihusisha na nafasi yangu kama rais wa TLS, siwezi kufanya jambo hili bila kuwa na azimio la baraza la uongozi la chama cha mawakili. Lakini kama wakili mtetea haki za binadamu na utawala bora, as an individual on my personal capacity na wadau wengine wakili
Hii swala la viongozi wa umma kutoonekana hadharani na baadaye taarifa zao kufichwa inaleta taswira gani? Tuliona wakati wa hayati John Pombe Joseph Magufuli hakuonekana hadharani kwa muda kadhaa, wa Tanzania wakahoji wapi alipo rais wao. Baadaye yakaja taarifa vile tulivyoshuhudia. Wakati fulani vile vile makamu wa rais Dr. Mpango naye hakuonekana hadharani, watu wakahoji sana. Na sasa vile vile ipo hii ya mkuu wa mkoa wa Arusha. Hii tabia ama hii swala la kufichwa kwa waliko viongozi wa umma wanaolipwa pesa za Watanzania ni sahihi na inaleta picha gani katika taifa letu?
ya Odemba, nikukumbushe pale nyuma uliniuliza kwa nini nilikemea mwenendo fulani wa Mheshimiwa Waziri Mkuu ambao mimi kwa maoni yangu nilifikiri sio sahihi. Sasa hapa ndipo muone madhara. Wote tungejifunza kukemea na kutaka uwajibikaji kwa kauli za viongozi, wangetambua kwamba vyeo vyao ni dhamana na wana wajibu wa kutupa taarifa stahiki. Sasa kwa mfano, ukinyenyuka kutaka kuwajibika kwenye suala hili la Makonda, vile vile unaweza ukakutana kesho tena ukaitwa hapa na Odembo ukaambiwa, bwana, kwa nini usiombe radhi kwa kutaka maelezo kwa kiongozi wakati ana mteuzi wake na mteuzi wake aliamua kukaa kimya. Yaani najaribu kukuonyesha kwamba kuna hali ya juu sana ya kutokuwajibika kwa viongozi wa umma. Hawaamini kwamba wananchi wana haki ya kupata taarifa za masuala muhimu yanayohusu viongozi wao, yanayohusu afya zao, yanayohusu usalama wa viongozi wao, kwamba hatumuoni kiongozi wetu yuko wapi. Hawaoni hilo jambo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nafikiri ni changamoto na ni jambo ambalo limepitwa na wakati sana. Tuna tatizo kubwa, tuna maafisa habari wamejaa kwenye hizi taasisi, hawaonekani chochote wanachofanya, lakini ukienda pale kwa mkuu wa mkoa utamkuta kuna mtu anaitwa afisa habari yuko pale. Watanzania wanauliza wiki nzima, lakini ataingia na kunywa chai asubuhi ofisini, anakaa mpaka jioni, anaondoka, anarudi nyumbani comfortable, we don't feel anything. Kwa hiyo afya ya kiongozi sio faragha. Afya ya kiongozi lazima wananchi wajue.